لا يزيغ عنها إلا هالك ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون فوزا عظيما. وأحذركم ونفسي بمعصية الله، واعلم إنه من يعص الله فقد خسر خسرانا مبينا، وأن الفوز للمتقين. يقول الله في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. وقال النبي الرحمة صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. سئل واحد من الخلفاء الراشدين ألا وهو علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن التقوى، وقال: التقوى أربعة أشياء: الخوف من الجليل، والرضا بالقليل، والعمل بالتنزيل، والاستعداد ليوم الرحيل. قال الشاعر: إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقرب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها الكرام، أما موضوع خطبتنا اليوم كما سبق أن سمعتموه، سوف نعيش مع حمية العلم الشرعية في ديننا الإسلام. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia kipenzi cha umma ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tumshukuria Allah ambaye ametuneemesha katika neema ambazo ni nyingi mno. Zipo neema ambazo twazijua na kuna zile ambazo kwamba hatuzijui, na miongoni mwa hizo neema tuko Islam ni kutujalia kuwa Waislamu. Katika Surat Al-Imran Allah subhanahu wa ta'ala asema ya kuwa baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna dina inda Allahi alislam. Allah asema ya kuwa hakika dini ya haki, dini ambayo Mwenyezi Mungu anayoitambua, dini ya kipekee bila shaka ni dini ya Uislamu. Nasema katika aya nyingine ya kuwa waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Asema yoyote yule atakayejichukulia bimaana hapa duniani dini yote nyingine isiyokuwa ya Uislamu, Allah anasema falan yuqbala minhu, hakika hatokubaliwa, wa huwa fil akhirati minal khasirin, hakika akhira atakuwa miongoni mwa watakaopata hasara. Nasema katika aya nyingine ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamtunna illa wa antum muslimun, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mche Allah kwa uhakika wa kumcha, wala msifikiwe na kufa isipokuwa hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi ya kuwa inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa lima la yuhibbu wala yu'ti dini illa liman yuhibbu. Allah, Mtume asema ya kuwa hakika Mwenyezi Mungu umupa mambo ya kidunia, umfungulia katika mambo ya kidunia ampendaye na asiyempenda, lakini hampi dini ya Uislamu isipokuwa yule mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anayempenda peke yake. Kwa hivyo watu wa Uislamu, usije ukamwona mwenzako labda ni Muislamu kadhani alisilimu kwa bahati mbaya ama kwa ukosea. La, Mwenyezi Mungu alimpendelea ile dini ndiye akawa ni kumpa. Ima tukiwa ni kuingia katika maudhui ya hotuba yetu watukufu Islam moja kwa moja, hakika tutakuwa kama tulivyotangulia kusema hapo mwanzo ya kuwa tutakuwa ni kuzungumzia kuhusu umuhimu wa elimu katika dini yetu ya Kiislamu. Kala ulama annahu yajibu likulli muslim fi hayatihi an yata'allama al-ilm ash-shar'iyya. Hakika maulama wamesema ya kuwa hakika ni lazima na ni wajibu kila Muislamu katika maisha yake awe ni kujifunza elimu ambayo kwamba ni ya kisheria, bi maana elimu ya dini ya Kiislamu. Wa huwa maarifatullahi azza wa jalla, naye ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifatu dinihi, na kumjua na kujua dini yake, wa maarifatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile kujua mtume wake alayhi salatu wassalam. Wala yajuzu an yu'bada Allah bila ilmin, haifai kwa yoyote yule Kumwabudu Mwenyezi Mungu pasina elimu, yani pasina ujuzi. Lazima ujue namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Waman faala dhalika famasirahu ila dhalal, na yoyote mwenye kufanya vile itampelekea yeye kwa upotovu. Wakad shabaha nasara fi dhalika, na anakuwa amejifananisha na manaswara kwa hayo. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, hakika Imam Abi Abdillah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i ambaye ni miongoni mwa al-a'immatul arba, Imam Ahlus Sunna wal Jamaa. Sote wafahamu ya kuwa Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, Imam Shafi'i na Imam Abu Hanifa, au ni wale maimamu wanne wa Imamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo Imam Shafi'i anasema ya kuwa ta'allamu falaysa almar'u yuladu aliman wa laysa anhu ilmin kaman huwa jahil. Imam Shafi'i anasema ya kuwa taallam, naam, jifundishe, tafuta elimu ili uwe mwenye kujifunza. Falaysa almar'u yuladu aliman, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba anazaliwa akiwa tayari kuna elimu. Walaysa anhu ilmin kaman huwa jahil, na yule ambaye kwamba ana elimu huwezi kumlinganisha na mwenye ana. Kwa hivyo hii inatuonyesha sote hakika ni wajibu kwetu sisi na ni kitu ambacho kwamba ni ya lazima kwetu sisi tuwe wenye kutafuta elimu ili tuwe wenye kujifunza, kwa sababu Imam Shafi'i anasema yule ambaye kwamba kuna elimu huwezi kumlinganisha na mwenye ana. Walidhalika qala Allah Ta'ala katika sura Az-Zumar, Allah sema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema e Muhammad, je, waweza kuwa sawa wale ambao kwamba wanajua, bimaana wale ambao kwamba wana elimu ya dini ya Kiislamu na tena ni wajuzi kabisa, walladhina la ya'lamun, na wale ambao kwamba hawana. Bila shaka majibu inakuwa ni hapana. Si eti hii aya inabagua watu wengine ama inawachagua watu wengine na inawabagua wengine, la. Hakika hii aya baadhi ya maulama tafsiri wanasema hii aya Mwenyezi Mungu alikuwa anahimiza watu wote wawe ni kutafuta elimu ili wawe miongoni mwa wale ambao kwamba wanajua, ama wawe miongoni mwa wajuzi ama miongoni mwa wanachuoni. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, babu al-ilmi kabla al-qawli au al-amal. Imam al-Bukhari watukufu Islam, miongoni mwa vitabu ambao kwamba ni sahih baada ya Qur'ani hakika ni sahihain, Sahih al-Bukhari wa Muslim. Ukisikia Sahih Bukhari inaanza na huyu Bukhari ambao kwamba tunamtaja hapa, ni miongoni mwa hadithi nyingi utasikia rawahu Bukhari wa Muslim, rawahu Bukhari. Kwa hivyo Imam Bukhari rahimahullah anasema babul ilmi kabla al-qawli au al-amal, mlango wa elimu kabla hujatenda ama kabla hujafanya amali yote. Bimaana wewe kabla hujafunga saum, iwe ni saumu ya sunna ama saumu ya faradhi, saumu ya Ramadhan, lazima uwe elimu nayo. Wafaa kufunga siku ngapi? Wafaa inaanza wakati gani na inaisha wakati gani? Na wakati umefunga vitu zipi ambapo kwamba unafaa kuifanya na vitu vingine ambapo kwamba hufai kuifanya. Lazima uwe mwenye kujua. Kama ni hija, lazima ujue ni wakati gani. Uweze ukaenda tu wakati wote tunaenda kufanya hija, la, lazima ujue wakati ambao kwamba ni wa hija, na lazima ujue zile arkanul hija na wajibat, na hivi hivi ujue ukitoka hapo utafikia wapi, utaanzia wapi na utamalizia wapi. Mfano kama ni zaka, ujue mfano kama zakatul mal ikifika kiwango kipi unafaa kutoa na hivi na, kwa hivyo Imam Bukhari anasema babul ilmi qabla alqawli au al-amal, mlango wa elimu kabla mtu hajasema ama kabla hajatenda chochote. Qala al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, Imam Hasan al-Basri pia anasema katika maneno yake ambayo kwamba ni hikma ambayo kwamba tunafaa kuyazingatia, anasema kuna aliman au mutaalliman au muhibban au mustami'an fala takun khamisan fatuhliq. Hakika anasema kuna aliman, kwanza kabisa ikiwezekana jitahidi uwe ni alim, uwe wewe ni mwanachuoni au mutaaliman. Ima kama wewe usipokuwa mwanachuoni, basi uwe mwenye kujifunza kutoka ule mwalimu, bimaana kuwa bali kuwa mwanafunzi mwenye kujifundisha kutoka ule mwanachuoni ama kwa ule mwalimu, au muhibban, ama mpenzi, bimaana ukisikia mambo yote ya kidini, kama ni Qur'an, tahfidhul Qur'an labda inajengwa inahitajia msaada, saidia. Kama ni Qur'an labda zinahitajika, kama ni mkeka Ama mpenzi wa elimu na mambo ambayo kwamba yanaambatana na elimu na hivi na hivi, au mustamia, ama msikilizaji. Kisikia labda kwanza siku ya Ijumaa nafaa kufika msikitini mapema kutuba ikianza, ukisikia durusi yote iwe ni Jumapili ama baada ya magharibi imetangazwa kuna shehe yote iwaja toka sehemu yote, lazima wenye kuhudhuria. Au mustamia, ama msikilizaji. Fala takun khamisan fatuhlik, usije ukawa mtu wa tano kisha utakuwa ni kuangamia. Wewe usipokuwa mwalimu, kama tena wewe si mwenye kujifundisha kutoka kwa ule mwalimu, kama upendi mambo ya elimu na kama wewe si msikilizaji, bila shaka itakupelekea wewe kuwa ni kuangamia. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa maneno mwa Imam Hassan al-Basri alipokuwa akizungumzia kuhusu elimu, bila shaka alivyokuwa ni kusema. Walidhalika jaa al-hadithi alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, imekuja hadithi ambayo kwamba inapatikana katika Sahihain, Sahih Bukhari inapatikana hii hadithi na Sahih Muslim pia vile vile inapatikana. Wa an Muawiyah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa sahaba, imepokewa kutoka kwa sahaba ambaye kwamba aitwa Muawiya, Allah awe radhi naye, asema Mtume alayhi salatu wasallam amesema, man yuridillahu bi khairan yufakihu fi din. Mtume asema katika hii hadithi, yoyote mwenye Mwenyezi Mungu anamtakia mambo ya khair, umfakihisha ama umjulisha mengi katika dini. Bimaana wewe ukijua mfano wewe kama Mwenyezi Mungu amekujalia unajua mengi ambayo kwamba anaambatana na dini, jua Mwenyezi Mungu anakutakia mambo ya kheri. Walidhalika qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani ya kuwa inama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika waja wa Allah ambao kwamba wanamcha ipasavyo ni wale waja wake ambao kwamba ni wajuzi. Ndio maana mara nyingi twahimizwa kuwa ni kutafuta elimu, kama tulivyotangulia kusema pale Imam Shafi'i anasema taalamu falaysa almar'u yuladu aliman, hakika tafuta elimu na ujifunze, hakika hakuna yeyote ambapo kwamba anazaliwa akiwa na elimu. Allah anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika waja wa Allah ambao wanamcha ipasavyo ni wale ambao kwamba wana elimu, bimaana wana elimu ya dini. Ikiwa wewe uko na elimu utajua mimi nikisoma mfano Qur'ani napata thawabu gani, mimi nikiswali hakika ni wajibu kwangu, yani ni wajibu kwangu napata thawabu gani, na ni wakati upi ambao kwamba nafaa kuswali na hivi na hivi. Hii aya tukufu Islam inapatikana katika Suratul Fatir. Ima tukiwa ni kuendelea, jaa alhadithi alladhi rawahu al-Imam Muslim wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hii hadithi ya kuwa wa man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tarikan ila aljanna, yoyote mwenye kutafuta njia ili awe mwenye kujifundishia ndani yake elimu, bimaana elimu ya dini, Mwenyezi Mungu msahilisha yeye njia ya kumpeleka katika janna. Hakika inatuonyesha tukuwa Islamu, wewe kile ukitenga muda wako, kile ukitenga masaa zako, muda wako wote ambao kwamba unapotenga ukienda kusikiliza ama kujifundisha, iwe ni Qur'an, hadith, sira na hivi na hivi tare, hakika jua Mwenyezi Mungu anakuwa ni kusahilishia wewe njia katika janna, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapendezwa sana na kile kitendo ambapo kwamba unakuwa ukitenda kwa wakati ule. Kad jaa fil tarikh anna sahabiyul jalil Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu rahala min al-Madina ila Misr liliqa'i rajulin min as-sahaba nabi sallallahu alayhi wasallam yarwi anhu hadithan an nabi sallallahu alayhi wasallam. Hebu tuangalie hakika maswahaba na wema waliotangulia kutafuta kwao elimu na umuhimu walivyojua umuhimu wa elimu, wao walikuwa wakitafuta elimu namna gani? Sahaba ambaye kwamba aitwa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu alikuwa ni kufunga safari kutoka Madina. Sio tufahamu Mtume alizaliwa Maka kafia Madina. Na hiyo Madina, ukisikia Madina ni kule Saudi Arabia yani. Kutoka kule Madina akaja mpaka hapa Misri ambapo kwamba ni Egypt, lilikai rajul min sahaba, ili akutane na mtu katika maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba alikuwa ameipokea hadithi, na huyu Abu Ayyub al-Ansari alikuwa hajaisikia hiyo hadithi. Kwa hivyo akaambiwa, bana, hiyo hadithi sisi wale watu wa Madina walimwambia ukitaka hii hadithi kusikia kwa yule ambaye kwamba yule sahaba ambaye kwamba alisikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa akisema na ana kwa ana, basi lazima uende Misri. Kisha yule sahaba akawa ni kufunga virago zake kutoka kule Madina hadi hapa Misri. Tutafahamu tuko Islam.
Wakati huo hakukuanga na safari, mfano safari haikukuanga nyepesi. Mfano kama saa hii mtu akitaka kusafiri kutoka kama kule mpaka hapa Afrika anatumia ndege, ama ikienda sana anatumia kama gari ya moshi ama kwamba za stima na hivi. Lakini wakati huo hakukuanga, ilikuanga usafiri wa Waislamu, usafiri ni vipando kama ngamia, farasi na hivi na hivi. Kwa hivyo Abi Ayyub al-Ansari alitoka kula hadi hapa, akakutana huyu sahaba akamuuliza, bwana, mimi nimesikia wewe tumeipokea hadithi fulani fulani kwa bwana Mtume. Akamwambia ndio. Akamwambia nifundishe, kisha akamfundisha. Baada ya hapo akamwambia haya, kwa heri, ma salam, akawa ni kurudi. Hebu angalia ile umuhimu na vile walivyokuwa na hamu ya kutafuta elimu. Kala ulama, maulama wanasema fatashabbahu illa takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahum, jifananishe na wao hata kama hamtowafikia. Hakika siku zote kujifananisha na wema ni kufaulu. Hatukuwa Islam, hakika sisi wacha kusafiri hatukwenda kutafuta hadithi mbali, la, hakika misikiti zetu zenyewe hadithi zinatunyeshea kama mvua. Mara kwa mara unasikia imamu ama khatib, imamu ama ustadhi ama yoyote anatangazia ya kuwa leo kutakuwa na dars, leo kutakuwa na shehe fulani atakuja, mfano Masjid Hadija kutakuwa na darsi ya wamama na hivi. Hii yote mashehe wanakuja wao, badala sisi tuende. Lakini pamoja na hayo bado tuko na upungufu, lazima tuwe wenye kujitahidi. Ukisikia kuna shehe anakuja, labda kuna elimu na hivi na hivi, kuna lazima uwe ni kufuata. Kwa sababu gani? Wema waliotangulia hakika wao walikuwa wakijitahidi, wakifunga masafa ambayo kwamba ni ya mbali kabisa, ili waende kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu. Watukufu Waislamu, tukiwa ninye kuendelea, kala alayhi salatu wassalam, Mtume asema ya kuwa talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, tafuta elimu ya dini ya Kiislamu ni lazima juu ya kila Muislamu, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, mkubwa kwa mdogo, hakika wote kutafuta elimu hakika ni lazima, ni jambo ambalo kwamba ni lazima. Usiseme ah, bwana unajua mimi sina wakati bwana, tena hii mambo ya kwenda kukaa tena msikitini sijui tena naanza kusikiliza eti unafundishwa Qur'an na hivi. La, ni lazima, na utakuja kuulizwa kama utakavyokuja kusikia huko mbele katika hadithi ambayo kwamba tutakuja kuisikia ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam vile alisema. Qala Allah ta'ala, tukiendelea, Mwenyezi Mungu anasema yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Naam, kutafuta elimu si eti inaishia tu hapo, la. Mwenyezi Mungu anasema yarfa ilahu alladhina amanu minkum, wala ambao kwamba waamini katika Uislamu, Mwenyezi Mungu anakuwa ni wenye kuwanyanyua daraja wa baadhi yao kwa wao, lakini wale ambao kwamba yani Mwenyezi Mungu anakuwa ni wenye kuwanyanyua, lakini wale ambao kwamba wanapewa daraja ya hali ya juu ni wale ambao kwamba wamepewa elimu ama wana elimu ya dini ya Kiislamu. Hii inatuonyesha lazima hii daraja sote tuitafute, na kwa kuitafuta ni lazima tuwe wenye kutafuta elimu ya dini ya Kiislamu. Wathani huwa al-amal bihi, jambo ama kitu ambapo kwamba ni cha pili ambapo kwamba chafatia mtu baada ya kujifundisha elimu, bila shaka anafaa kuwa ni kuifanyia kazi. Waman alima walam ya'mal faqad shabaha al-yahud, mwenye kuwa na elimu kisha asifanyia kazi, bila shaka anakuwa amejifananisha na Mayahudi. Liannahum alimu walam ya'mal, kwa sababu wao walijua na hawakuwa ni wenye kuifanyia amal. Hakika ina maana gani? Hakika wewe mfano wajua ya kuwa Muislamu anafaa kuswali swala tano, hii umeshajifundisha, unajua kuanzia utotoni ama tangu uliposilimu ama umeshajua kitambo, lazima wakati wa swala ikifika unaelekea, unafaa kwenda msikitini. Mfano wewe una elimu ya kuwa inafaa kuwa ni kufunga, ikifika mwezi wa Ramadhani lazima utakiwa kufunga. Mfano wewe ni mwanamke ama msichana wa Kiislamu, unajua hijab ni kwako wewe, lazima ujifunike wakati wote. Usiseme najifunika tu ikiwa watu mbele ya watu ambao kwamba wananijua, ama katika mwezi wa Ramadhani, nje ya Ramadhani, ama wakati mwingine na wacha, la, lazima umuche Allah kwa wakati wote. Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta, mche Allah kwa sehemu kila unapokuwa.
Kisha kala Abi Huraira radhiyallahu anhu, tukiendelea, Abi Huraira anasema mathalu ilmi la yu'mal bihi kamathali kanz la yunfaq minhu fi sabilillah, mfano ya mtu ambaye kwamba ana elimu lakini haifanyii kazi ni sawasawa na mtu ambaye kwamba ana mali lakini haitoi katika njia ya Allah. Bimaana mali kama ile haiwezi ikamfaidi, haimfaidi na chochote. Ni vile vile mtu ambaye kwamba ako na elimu na haifanyii kazi haimfaidishi. Ina maana gani? Wewe kama uko na elimu, kama unajua chochote katika Uislamu, jitahidi sana uwe mwenye kukifanyia kazi. Kala al-Imam Ahmad rahimahullah, kwa Islam Imam Ahmad miongoni mwa al-A'immatul arba kama tulivyowataja hapo mwanzo, asema ma katabtu hadithan illa wakad amiltu bihi, mimi sikuwahi kuiandika hadithi yoyote isipokuwa nilifanyia kazi. Hii hadithi nyingi, mfano baada ya Bukhari na Muslim utakuta rawahu Ahmad, rawahu Ahmad, lakini Ahmad anasema rahimahullah hakuwahi kuandika hadithi isipokuwa alifanyia kazi. Hii ni miongoni mwa umuhimu wa kuwa ninye kufanyia kazi elimu ambayo kwamba wanayo, yani walivyokuwa akifanyia wale wema na wanachuoni, na bila shaka nasi tunafaa kuwa nenye kuwafuata. Elimu yenye kunayo lazima uwe nenye kuifanyia kazi. Qala ulama usira, maulama usira wanasema inna ashaba nabii sallallahu alayhi wasallam kanu yaktaruuna min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ashara ayatin fala yakhudhuna fi ashara ukhra hatta ya'lam fi hadhihi min alilmi wal amal qalu faulimuna alilmu wal amal. Maulama usira wanasema ya kuwa hakika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa akimwendea Mtume ama walikuwa akishajifunza kutoka kwa Mtume aya 10, walikuwa hawajifunzi aya zingine, yani 10 zinazofuatia mpaka wajue katika hii amal, yani wajue kabisa na tena wao ni kuzifanyia kazi. Wenyewe wanasema faulimuna alilmu wal amal, na sisi tulifunzwa na Bwana Mtume elimu na amali. Kwa hivyo hizi vitu zinaambatana. Wewe kwanza kabisa ni wajibu kwako wewe kutafuta elimu, kisha kitu hapo kwamba chafatia baada ya wewe kujifunza elimu uwe ni wenye kuifanyia kazi, basi hapo ndio elimu yako itakuwa ni yenye kufaidi. Walidhalika kala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi ya kuwa lan tazula qadamu ibn adama yauma alqiyama min indi rabbi hatta yusal an arba. Mtume asema mwanadamu yoyote yule hatakuwa ni kunyanyua mguu wake kuelekea katika janna au motoni mpaka aulize kwa mambo manne. Sio tufahamu hatuko Waislamu sisi kama Waislamu tuamini ya kuwa naam tuko hai, tutakufa kisha tutafufuliwa siku ya kiyama. Baada ya kufufuliwa ile siku inaitwa yaumul kiyama, kisha katika uwanja tutawekwa katika uwanja wa mahshar, tutakuwa ni kusimamishwa katika swafu ama katika line. Kwa hivyo baada ya kusimamishwa pale, mtu hatakuwa ni kwenda janna ama motoni mpaka aulizwe kwa maswali manne. Wa minha, miongoni mwa hayo maswali manne Mtume akasema wa an ilmihi fima amila fiha, na elimu yako ulifanyia kazi namna gani? Yani ina maana gani? Ina maana wewe hapa duniani kwanza kutafuta elimu tulivyojua ni lazima, ulishajifunza ukaijua, lakini ulifanyia kazi namna gani? Ama kwa namna nyingine inatuonyesha elimu ambayo kwamba unayo, jitahidi sana uwe ni kuifanyia kazi, ndio iwe ni kufaida hapa duniani na hata kesho siku ya kiyama ukiwa ni kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu yako ulifanyia namna gani? Bila shaka utakuwa na majibu ya kumjibu. Ayuhal kiram, ma maana alilm, ni nini maana ya elimu? Wa kam yankasimu alilm, na elimu gawanyika katika sampuli ngapi? Wa ma hiya alwaqtu almunasaba li talab alilm, ni wakati upi ambao kwamba haswa ni munasaba wafaa mtu Muislamu kujifunzia ndani yake elimu. Wa mal fawaidul abawaina alladhina allamu auladahum alilmu ad-din, na ni faida zipi za wazazi wawili ambao kwamba walimfunza ama walimpeleka mtoto wake akawa ni kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu. Wa ma fawaidul ulama alladhina yuallimuna an-nasa alilm, na ni Faida zipi za wanachuoni ambao wanakuwa wenye kuzipata, ama faida zipi za wanachuoni wenye kufundisha watu elimu ya dini ya Kiislamu? Hadha alladhi sawfa nataaraf anhu fi khutbatina athania. Hayo maswali yote ambayo kwamba tumeulizana tutakuwa kupata jawabu yake katika khutba yetu ya pili. Lakini kwa hayo machache tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunna wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al hikma fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Innal hamdalillah alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu dai ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi wa ikhwani amma ba'd. Ayuha alkiram, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi fi marratan ukhra faqad faza almuttaquna fawzan adhima wa uhadhdhirukum wa nafsi bimasiyati Allahi wa'lam innahu man ya'si Allah faqad khasira khusranan mubina wa anna alfawza lilmuttaqin. Mazilna natakallam wa natadhakkar wa natahaddath an ahamiyati alilm alshar'iyya wa fawaiduha fi dinina alislam. Kwa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia kipenzi cha umma ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakika na kuhusieni tena kwa mara nyingine tena kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nafsi yangu na kuhusia nafsi yangu, na tujue hakika wacha Mungu wameandaliwa mbele ya Allah kufaulu ambapo kwamba ni kwa hali ya juu kabisa. Bado tuendelea kuzungumzia kuhusu muhimu wa elimu katika dini yetu ya Kiislamu. Hakika yakulu ulama, maulama wanasema al-ilmu maanahu huwa al-idraku shay'in ala ma huwa alayhi idrakan jaziman. Ilmu maana yake ni kukifahamu kitu kilivyo kwa ufahamu wa hali ya juu kabisa. Wayankasimu ilmu ila kismain, na elimu gawanyika katika sampuli mbili, ilmu dini wa ilmu dunia. Kuna elimu ambayo kwamba ni elimu ya dini ambayo kwamba ni elimu ya dini ya Kiislamu, kwamba mara nyingi ukikuta tunazungumzia mtu yote Muislamu mashehe akizungumzia ndio hii, na elimu nyingine ambayo kwamba inafundishwa elimu ya dunia ambayo kwamba inafundishwa kwa mashuleni na hivi na hivi. Wayankasimu ilmu dini ila kismaini kadhalika, na elimu ambayo kwamba haswa tunaizungumzia ya dini pia ugawanyika katika sampuli mbili, ilmu nadhar wa ilmu dharuri wa ilmu nadhar. Ipo elimu ambayo kwamba inaitwa ilmu dharuri na elimu ya pili inaitwa ilmu nadhar. Je, ilmu dharuri ni ipi? Na ilmu dharuri pia ni yani dharuri ni ipi na nadhar pia ni ipi? Fa ilmu dharuri huwa ma'rifatu almuslimu rabbah wa dinahu wa nabiyahu sallallahu alayhi wasallam wa kaifa ya'buduhu wa kullu dharuri min umuri dinihi. Elimu ambayo kwamba inaitwa ilmu dharuri ni ile ambayo kwamba ni ya lazima kwa kila Muislamu. Vipi awe mwenye kumjua Mola wake, bimaana na pia vile vile ajue, awe mwenye kujua dini yake, ajifunze pia vile vile awe mwenye kumjua amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile vipi anafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Watukufu Islam, wewe kama Muislamu mfano eti unauliza bwana, Muislamu anafaa kuswali swala ngapi? Unasema bwana Allahu a'lam. Hapana, hiyo ni kitu ambacho kwamba anafaa kuwa ni kula, yani lazima uwe mwenye kujua. Hiyo ndio inaitwa ilmu dharun. Muislamu kuna baadhi ya mambo katika dini ama katika Uislamu lazima awe mwenye kujifunza. Na kisha elimu ambayo kwamba ni ya pili ambayo kwamba ni inaitwa ilmu nadhar.
Huwa alladhi yahtaju dalail min alkitabi wassunna wa aqwali sahaba wal ulama wasalafuna salih. Ima elimu ambayo kwamba ni ya pili ambayo kwamba inaitwa elimu nadhar, ni ile ambayo kwamba inahitaji dalili katika kitabu cha Allah ambayo kwamba ni Qur'an na sunna za Bwana Mtume ambayo kwamba ni hadithi zake na maneno ambayo kwamba ni ya maswahaba ama wanachuoni na wema waliotangulia na hivi na hivi. Hii elimu ya pili tunaweza kusema labda tunawaachia mashehe na hivi na hivi, lakini elimu ambayo kwamba inaitwa elimu dharuri wa Uislamu. Wewe kama Muislamu lazima umake sure umejifunza. Usiseme bwana sina wakati bwana, hata kuja hapa msikitini. Unajua mara nyingi hapa msikitini uweze kusema unalipishwa, la hakika ukija msikitini utakuta 24/7 imamu ama shehe yuko tayari kukufunza. Wewe tu bora tu utenge wakati wako. Kwa hivyo elimu dharuri ni lazima kila Muislamu awe ni mwenye kujua elimu kama elimu. Wa amma alwaqtu almunasaba lilmu'min ay yata'allam fihi alilmu huwa waqtu sigwan, ima wakati ambao kwamba unafaa na ni munasaba ambao kwamba kwa Muislamu kujifunza ndani yake elimu ni wakati wa udogoni. Haina maana eti mtu akishakuwa mzima eti ndio basi, la hakika mtu akishakuwa mzima pia anakuwa ni mwenye kujifunza. Sote tufahamu watu Uislamu. Mtume alipotumwa maswahaba ridwanullahi alaihim, wengi wao walikuwa washakuwa watu wazima, lakini walihifadhi Qur'an na maalumati mengi ambayo kwamba tunayataja imetoka kwao. Lakini kuna umuhimu zaidi wa Muislamu kuwa ni mwenye kumpeleka mtoto wake ama watoto sawa na kuchonga juu ya majabali. Bimaana mtu akiandika juu ya jabali ama akipeleka zile nakshi pale zina kama miaka na mikaka, lakini mtu akishajifunza kama ashakuwa mtu mzima ni kama kuandika juu ya maji. Yani ukijifunza tu hivi kuhifadhi inakuwa ni ngumu. Haina maana ndio mtu asijifunze, la. Mtume anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim wa muslima. Hadithi ambayo kwamba tumeisoma pale mwanzo, Mtume anasema kutafuta elimu ya dini ya Kiislamu lazima juu ya kila Muislamu, mume kwa mke, mdogo kwa mkubwa. Kisha wanachuoni wakasema talabul ilmu min almahdi ila lahdi, kutafuta elimu je, yaanza wakati gani na inaisha wakati gani? Inaanza wakati mtu anapozaliwa na pia inaisha pindi mtu anapokufa. Bimaana kutafuta elimu haina wakati ya kusema bwana mimi unajua nishakuwa mtu mzima tena hii hata nikijaribu la, lazima ujifunze. Lakini tunajaribu kusema haswa wale watoto ambao kwamba ni wetu, lazima jitahidi sana kumpeleka kama ni shule ya integrated, kuna ambapo kwamba kunafundishwa dini na dunia, na wengine anasema bwana unajua mimi siwezi kuafford bwana hizo shule za integrated, unajua tena ni ghali na hivi na hivi, sina pesa. Basi mtoto wako pindi anaporudi, yani kama ni siku ya Saturday na Sunday, make sure ameenda madrasa, na kila jioni pia make sure ameenda amejifundisha nini dini. Mfano katika hili holiday ambapo kwamba ni kubwa, make sure amemlipia mtoto amejifundisha elimu. Lakini watu wa Islam, kila ambapo kwamba tujaribu kusema ya kuwa kutafuta elimu ni lazima juu ya kila mtu, haswa watoto wetu ndio tuwafaa kuwapa kipaumbele. Usiseme mimi labda kama sina mtoto na hivi na hivi. Kama una mtoto, angalia ule mtu ambaye kwamba anaye najiweza hawezi kumlipia, msaidie, bila shaka kama ni thawabu utazipata. Tukiwa kuendelea, kaifa kana as-salafuna salim talabuhum lililm fi waqti sigharihim. Hebu tuangalie kidogo wema waliotangulia wao katika wakati wao wa udogoni walikuwa wakitafuta namna gani elimu. Wale al-aimatul arba vile wenye tumewataja, miongoni mwa wao akiwemo Shafi'i. Kana ebu kwanza huyu al-Imam anasema ya kuwa kana al-Imam Shafi'i yahfadhu liqira'atin wahida. Yeye Imam Shafi'i yeye alikuwa akihifadhi katika kisomo kimoja. Mfano yani mfano kama yuko madrasa namna ile, mwalimu akianza, mwalimu wake pindi alipokuwa akimfunza akianza bismillahir rahmanir rahim, ile anakuwa ameshahifadhi ile Suratul Bakara. Akimaliza anakuwa ameshahifadhi hii page, akifungua akishasoma pia ameshaishika, akifungua hivyo hivyo alikuwa anashika namna hiyo. Yani kuhifadhi yao ilikuwa ni ya hali ya juu kabisa. Kisha Wakad hafidha alqur'ana kabla albulugh, na alimaliza kuhifadhi ya Qur'ani mapema sana hata kabla ya jabale. Hii inatuonyesha namna gani haswa we kama mtoto ama wale watoto wetu pia wanafaa wawe na hima na hamu ya kuwa ni wenye kuhifadhi. Ukienda madrasa, wewe kama mtoto usisababishe mzazi na mwalimu wakosana ajili yako. Mzazi anaenda anasema bwana mwalimu namna gani, shehe bwana, hii inakuwaje bwana watoto wa fulani, kama ni Qur'ani saa hii juzu ya 15 na watoto wangu hata hakuna mmoja mwenye amehifadhi hata juzu moja. La, lazima wewe kama mtoto pia onyesha hamu na gamu ya kutaka kuhifadhi, ndio pia Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Watukufu Islam, tukiendelea, wakana al-Imamu al-Bukhari la yaktub wa asdiqahu yaktub wa sala lima la taktub. Ima huyu Imam Bukhari ambapo kwamba unasikia hadithi nyingi, ukisikia Sahih Bukhari wa Muslim, huyu Bukhari mmoja huyu ambapo kwamba anazungumziwa, yeye wakati alipokuwa mdogo, alipoenda madrasa, wakati alipoanza kujifunza, alipoingia katika madrasa akianza kujifunza, watukufu Islam, alikuwa anaandika na marafiki zake hawaandiki. Yaani marafiki zake walikuwa wanaandika na yeye alikuwa aandiki. Sasa miaka zilipoenda, baada ya miaka kadhaa na hivi na hivi, wakaanza kumhurumia, wakasema Bukhari bwana, sisi tunakuhurumia bwana. Angalia hizi vitabu zote tangu tulipoanza, hizi ndio mijaladat yenye tumeandika na hivi na hivi, na wewe hauna chochote bwana, hujaandika chochote bwana. Sasa sijui wewe kama hauna, yani umepata hasara bwana. Kisha Bukhari akamwambia, isaluni an ayi shay alladhi darasnahu min mundu albidaya, muniulize kuhusu chochote ambapo kwamba tulikisoma kuanzia mwanzo. Kisha wale wanafunzi ambao kwamba walikuwa wanakisoma na Imam Bukhari wakaanza kumuuliza. Wao wanafungua zile vitabu zao, wanamuuliza bwana, hii hadithi ambayo kwamba ni hivi na hivi, unaijua? Kisha akiendelea anasema ngoja, anaisoma yote na anasema kwanza hapo ulikosea nini, ustadhi alisema uweke fata na wewe uliweka kasra. Wale wakaanza kuswahi, ndio unasikia Sahih Bukhari. Yeye pamoja na kuwa alikuwa andiki, alikuwa akiwasahihisha wale wanafunzi wenzake ambao kwamba alikuwa akiwarekebisha. Hii inatuonyesha wao walikuwa wana hifadhi ya hali ya juu kabisa. Sikiliza, unasikia Imam Shafi'i alikuwa akihifadhi katika kisomo kimoja, na huyu yeye hata kukuwa akiingia, hakukuwa anaingia madrasa na kitabu. Ya ina maana hicho tunawaambia ndio nini wanafunzi pia usiende madrasa na kitabu na la, beba kitabu na kalamu enda nazo. Hawa ni wale wema waliotangulia, Mwenyezi Mungu alikuwa amewajalia kivyao. Wewe usiseme pia utaenda na kitabu wala maalimu atakupiga ama shehe ustadhi atakupiga. Kwa hivyo watukufu Islam, najaribu kuambizana ya kuwa hawa maimamu na wema waliotangulia hifadhi yao na kusoma kwao ilikuwa ni ya hali ya juu kabisa. Tukiendelea tuko Islam karibu na kumaliziwa, ama afawaidul abawaini alladhina allamu auladahum alilmu shar'iyya, hakika ima faida ya wazazi ambao kwamba waliwafunza ama walipeleka watoto wao wakawa wenye kujifunza elimu ya dini. Kala alayhi salatu wasallam, Mtume anasema hakika idha mata al-insani qata anhu amalu illa min thalath, pindi mwanadamu anapokufa amali yake yote ukatika isipokuwa kwa mambo matatu. Sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Kama ipi? Mfano kama huu msikiti, yoyote yule mwenye alishirikiana kwa namna moja ama nyingine kwa ujenzi wake, awa kwa haya mashakufa, thawabu zake anazipata. Mwenye kununua kama ni mkeka akawa mwenye kuweka msikitini, thawabu anazipata. Kama ni madrasa, kama ni Qur'ani, kila ikisomewa huo kwa haya mshakufa, thawabu zako unazipata. Kama ni maji, kama ni chochote ambapo kwamba asilongasi unafanya Uislamu unafaidika kwa namna moja ama nyingine, hiyo ni sadaka jaria kwako wewe, unaipata, unapata thawabu zake ikiwa hai ama ushakufa. Sana sana hii hadithi Mtume anasema mtu kama ameshakufa, lakini hata kama kwa hai, huwezi kusema mfano wewe umejenga msikiti watu wanasomea ndani ama wanaswalia ndani, ati thawabu zako ziongoje mpaka ukufe ndio aanze kupata. La, unapata ukiwa hai ama ushakufa. Au elimu yuntafa bihi, ama elimu mtu anakuwa ni kufaidika na bimaana elimu ya dini. Mfano Kama ni Qur'ani, wewe ukimfundisha mwenzako kama ni herufi moja, hakika Mtume anasema kwanza, balighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu japo ni aya moja. Wewe ukimfundisha mwenzako hata kama ni aya moja, yeye akimfundisha mwingine hivyo hivyo, inapoendelea thawabu zako unazipata. Kama ni hadithi hivyo hivyo, sira, asilonga mambo ambayo kwamba inaambatana na dini ya Kiislamu, unakuwa ni kupata faida yake. Au waladun salihi yad'u lah, ama mtoto mwema anakuwa ni kumwombea mzazi. Na mtoto mwema anapomwombea mzazi, si eti mzazi anongojewa hapa tu mpaka akufe, la, kila ukimwombea iwe yako hai ama ashakufa, thawabu zake anazipata. Mtume alisema mtu anapokufa hii inakuwa tu ni yenye kuendelea, yani miongoni mtu yenye kuendelea, yani alikuwa hai alipokuwa akipata thawabu, na hata baada ya kufa pia anakuwa ni yenye kuendelea kuzipata hizi thawabu. Kwa hivyo inatuonyesha we kama mzazi usione vigumu kumlipia mtoto wako kama ni 1000, 5000, elfu sijui ngapi kwa mwezi, mtoto wako ajifunze Qur'an. Hakika wewe ni faida ambayo kwamba utakuwa ni kupata. Hebu angalia faida nyingine, mtu siku ya kiyama yule mzazi ambo kwamba mwingine anaweza kusema mimi labda sina mtoto namna la, hata kama hauna mtoto wala kwamba unawasimamia ama wale watoto ambao kwamba hawajiwezi, kiwasaidia pia akipata elimu thawabu utazipata. Mtu mama mzazi siku ya kiyama ataingizwa katika janna, kisha awekwe katika daraja ya hali ya juu, mpaka ule mzazi atamuuliza mwenye yani kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atamjibu liistighfari waladika lak, kwa sababu tu ya watoto wako kuwa wenye kuombea msamaha. Na Mtume ametufunza kila baada ya swala, si khiari, ni lazima wafaa kuomba ile dua ambayo kwamba yasema Allahumma ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, Mwenyezi Mungu na kuomba unisamehe mimi na wazazi wangu, una warehemu kama alivyonilea mimi kama ningali mdogo. Kwa hivyo mtu hata kama amekufa hizi thawabu anaendelea kuzipata. Tukiendelea karibu na kumalizia tupo Islamu. Wa amma fawaidul ulama alladhina yuallimuna au alladhina allamu auladahum alladhina yuallimuna an-nasa ilmu shar'iyya, ima faida ya maulama na wanachuoni wenye kuwafunza watu elimu ya dini ya Kiislamu. Kala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam asema ya kuwa inna wa innal ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarathu dinaran wala dirhaman wa innama warathu ilman. Mtume asema wa innal ulama warathu, hakika wanachuoni ni mawarithi wa manabii. Kisha Mtume aendelea kusema wa innal anbiya lam yuwarathu dinaran wala, kika wa manabii hawakurithiwa dinari wala dirham, yani hawakurithiwa mapesa. Wa innama warathu ilma, kila ambapo kwamba walirithiwa ni elimu peke yake. Wakala alayhi salatu wassalam fi hadithi al-akhar, katika hadithi nyingine Mtume wa an Abi Umama radhiyallahu anhu dhukira li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulani, siku moja Mtume alitajiwa mbele yake watu wawili, ahduhuma abidun wal akhar alim. Wa kwanza ni Muislamu wa kawaida ambaye kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu na hivi na hivi, kisha wa pili ni alim mwanachuoni. Kisha fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema fadhlul abid ala fadhlul alim ala al-abid kafadhli ala adnakum, mfano wa mwanachuoni na huyu mwalimu na shehe na kwa Muislamu yote aliyebakia ni sawa sawa na ubora wangu na juu yenu, yani juu yenu. Thumma kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahum, na malaika wake, wa ahlu samawati wal ardhi, na wote walio mbinguni na ardhini, hata annamlat fi hujuriha, mpaka mdudu chungu katika shimo lake, wa hata alhut, mpaka samaki, bimaana akiwa baharini, la tusalluna ala muallimi nasi alkhair, umuombea yule mwenye kuwafundisha watu mambo ya khair, mwenye kuwafundisha watu, wewe bwana, Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mtume anasema hivi, dini anasema hivi, Mtume na hivi na hivi. Hakika wao yani wanakuwa ni wenye kuombewa na hawa wote ambao kwamba tumewataja, kuanzia kwa Mwenyezi Mungu, malaika, sijui mdudu chungu na yani watu wote walio mbinguni na ardhi, wote wanamuombea mwanachuoni. Hii inatuonyesha ya kuwa sote tunafaa kuwa kujitahidi kupata elimu, tuwafundisha watu wengine, ndio hii daraja tuwe ni kuipata. Tuko Islam, nadhani mpaka hapo tutakuwa tumemalizia kabisa, labda tu kukumbushwa na sote tuwafahamu ya kuwa yale ambayo kwamba yanajiri Katika nchi tofauti tofauti, haswa nchi ambayo kwamba ni ya Palestine. Wale ndugu zetu wafaa kusimama na wao kimali na kwa dua pia vile, mara kwa mara twafaa kuwa ni kuwakumbuka. Wasallu wasallimu ala nabiyina Muhammad faqad akramahu Allahu haythu qam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waridha Allahumma anil khulafai rashidin al arba Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati mubashirina bil janna wa an sa'ir sahabati ajma'in. Allahumma izza al-islam wal muslimin wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa dhilla shirka wal mushrikin wa damma al a'daka a'da ad-din. Allahumma inna nas'aluka alla tada'na dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala daynan illa qadaytahu wala maridan illa shafaytahu wala mayyitan illa rahimta wala mubtalan illa afaita wala dhalan illa hadaita wala madhuluman illa nasarta wala shaban illa aslahta wala hajata min hawaiji dunya illa qadaitaha ya sataya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka an tunawwir qulubana bil Qur'an wa zayin akhlaqana bil Qur'an wa adkhilna al jannata bil Qur'an wa najjina minan nar bil Qur'an. Allahumma inna nas'aluka an tansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan fi mashariki al-ardh wa magharibaha. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma ansurhum ala a'daihim. Allahumma inna nas'aluka ridwaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna sighara. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana wa jami' ibadatina rabbal arshil azim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu li salatikum ibadallah yarhamkumullah.